Sasa leo ninayo habari njema kwa ajili yako na nadhani hii hauijui. Bwana, siku moja mwaka jana nikiwa kidato cha sita katika shule ya Bihawana Sekondari inayopatikana mkoani Dodoma, nakumbuka mwalimu wa somo la biology aliingia darasani. Na wakati anaingia darasani alifika pale akasimama mlangoni, alafu akasema, unajua humu darasani kuna wanafunzi ambao huwa najivunia sana kuwaona. Kuna wanafunzi ambao huwa wananifanya niwe proud of them. Sasa wakati anatoa mifano akasema, hebu fikiria kwa mfano kuna mtu kama Mr. Munda hapa. Sasa huyu Mr. Munda huyu ni mtu ambaye ukimwangalia nje ni kiongozi, kwa maana ni hygiene prefect wa shule. Lakini ukienda katika dini ni mwenyekiti wa UKWATA. Ukija darasani ni moja kati ya wanafunzi ambao wanafanya vizuri sana darasani, kwa maana kwenye somo la biology na masomo mengine. Lakini ukiangalia hata tabia zake ni mtu ambaye ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mtulivu, msikivu sana. Kwa hiyo kusema kweli mimi najivunia sana kuwa na kijana kama huyu, na huwa ninafurahia sana na ninamtabiria mambo makubwa akafanikiwe kwenye mitihani yake na akafanikiwe kwenye maisha yake kwa ujumla. Akaniambia, unasikia Bwana Munda, mimi kusema kweli najivunia sana uwepo wako. Nafurahia sana namna unavyoishi, namna unavyotumika, namna unavyomtumikia Mungu, namna ambavyo una treat kazi za kishule na mambo mengine kama hayo. Kusema kweli wewe ni mfano wa kuigwa miongoni mwa watu. Sasa nimezungumza hili nikiwa lengo langu ni moja tu, kukuletea habari njema. Sasa unadhani kama ungekuwa ni wewe ndo umepewa taarifa kama hiyo moyoni ungejisikiaje? Nadhani binafsi ungefurahi na ungejisikia kuna tumaini la tofauti ambalo liko moyoni mwako. Na hicho ndicho ambacho kilinitokea mimi. Nilijisikia tumaini, nilijisikia kufurahi, nikaenjoy, lakini baada ya pale sikuwa hata na muda wa kufikiria labda hiki kitu inawezekana kikawa expanded more kutoka kwenye Biblia. Sasa juzi juzi wakati ninasoma Biblia kwenye kitabu cha Ayubu, nikakuta kuna ujumbe mzuri sana. Na unajua kabla ya kwenda kwenye kitabu cha Ayubu, tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 80 mstari wa 6, maandiko yanasema kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu. Sasa aliyekuwa anasema kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu alikuwa ni Mungu mwenyewe. Anasema kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu. Kwa akisema mimi nimesema ninyi ndinyi miungu, manake sisi tuna uungu fulani ndani yetu. Sasa nahitaji hapo unielewe kwamba Mungu anatamka na kusema kwamba sisi tunao uungu fulani ndani yetu. Yaani tuna sifa fulani ya kimungu ndani yetu. Tuna sifa fulani ya utawala, tuna sifa fulani ya kiroho ya Mungu ndani yetu. Yaani ndani yetu iko nguvu ya Mungu, ndani yetu uko uungu fulani ndani yetu. Kwa ukisoma Zaburi ya 86 pale inasema mimi nimesema ninyi ndinyi miungu, kwa maana kwamba sisi tunao uungu fulani ndani yetu. Kwa kuna tabia fulani ambazo tunazo pale tunapokuwa tumeokoka zinakuwa zinafanania na baadhi ya vitu ambavyo Mungu anavyo. Na ndio maana Mungu hata katika uumbaji anasema alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa kuna baadhi ya tabia tulizonazo ni sawa kabisa na vile ambavyo Mungu yuko. Kwa mfano, Mungu anafurahi pale ambapo mtu anafanya mambo mazuri kama ilivyokuwa kwa binadamu. Lakini pia Mungu kuna wakati anakasirika kama ambavyo binadamu pia anafanyaje? Anakasirika. Sasa hapo nilikuwa nakupa mfano tu. Lakini sasa twende pale ambapo mimi nilikuwa nimelenga katika kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi. Nadhani huu ni mstari ambao unafahamika sana kwamba siku moja shetani alikuwa anazunguka zunguka huku na kule. Sasa Mungu akakutana naye akamuuliza shetani, unatoka wapi? Akamwambia nimetoka katika kuzunguka zunguka huku na kule. Akamuuliza swali, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema nimemuona, lakini ni kwa sababu tu umemzingira pande zote. Haikuishia hapo. Mungu akamruhusu akamwambia, nenda kamjaribu kama unahisi labda nimemzingira. Akaenda akamjaribu, akaua watoto wake wa kiume 7, wa kike watatu, jumla 10. Akaua, mifugo yake ikachukuliwa, vitu vyake vingi vikaharibika, kiasi kwamba Ayubu akabaki hana mifugo tena kama ilivyokuwa zamani. Lakini baada ya hapo tunaona Ayubu hata hakuweza kutetereka, alibaki na imani yake ile ile, akabaki very strong. Tunakuja tena kwenye Ayubu hiyo hiyo sura ile ya 2 mstari wa kwanza. Sasa tukienda concretely kusoma ule mstari wa 3, maandiko pia anasema vile vile kwamba siku moja wana wa Mungu walikuwa wamekwenda kujihudhurisha, shetani naye akajihudhurisha nao, kwa maana kulikuwa kuna ibada sehemu, shetani naye akaenda. Sasa wakati shetani ameenda, wakati anatoka sasa, Mungu akakutana naye tena akamwambia, bwana umetoka wapi? Akamwambia, mimi nimetoka katika kuzunguka huku na kule. Akamwambia, umemuona tena mtumishi wangu Ayubu? Akasema ndio bwana, nimemuona, lakini ni kwa sababu bado umemzingira. Akasema, bwana wewe si nimekuruhusu umemjaribu kwa kila namna, lakini bado. Akasema, hapana bwana, ni kwa sababu bado umemzingira pande zote. Akamwambia, okay, it's not the case. Nenda tena akapambane naye kwa kila namna, lakini usiguse uhai wake tu. Kwa shetani akaenda tena akamjaribu Ayubu. Ndio pale tunaona Ayubu aliumwa Aliumwa mapele, akachukua mpaka kigae akaanza kujikuna, akajiweka kwenye majivu, lakini tunaona baada ya hapo pia Ayubu hayo aliweza kuyashinda. Sasa content yangu iko wapi mpaka nimekwambia kwamba kuna habari njema iletayo amani au iletayo tumaini? Nilikuwa nina habari hii tu kama nilivyotoa mfano wa maisha ambayo niliyapitia mwaka jana nikiwa shuleni. Nilikuwa nina maana hii kwamba kumbe kama ilivyo binadamu kuna wakati anakuwa proud of someone, kumbe kuna wakati pia Mungu anakuwa proud of someone kulingana na kitu ambacho anakuwa anakifanya. Yaani kuna vitu ambavyo ukivifanya Mungu anajivunia kiasi kwamba anaweza hata akawaeleza maadui zake akawaambia, unamuona huyu? Kwa tulipokuwa tunasoma ile Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 7, Mungu anamwambia umemuona Ayubu mtumishi wangu? Ndicho kitu kile kile kinafanana na kile ambacho mwalimu alikuwa anasema, aisee wewe kijana ni mtu wa tofauti. Sio kama unanielewa. Content yangu ndio iko hapo. Ukisoma pia hata ile Ayubu sura ya 2 mstari wa 3, maandiko yanasema hivyo, umemwona mtumishi wangu Ayubu. Kwa Mungu ilifikia kipindi akawa anajivunia Ayubu, ilifikia kipindi akawa anasema Ayubu wewe ni kila kitu kwangu. Ilifikia kipindi akawa anasema hakuna mtu mwingine kama Ayubu, ni mkamilifu, ni mwelekevu, anazingatia kila kitu. Kwa Mungu akawa anajivunia Ayubu kila anapokuwa, anajivunia Ayubu mpaka kwa shetani anamwambia, Shetani umemwona mtumishi wangu Ayubu. Kwa mtumishi nikwambie, kumbe kuna wakati Mungu anajivunia sisi, kuna wakati Mungu anajisikia furaha kulingana na sisi kusogea mbele zake. Kumbe kitu cha msingi zaidi ni kuwa na imani thabiti, ni kuwa na imani ambayo haiteteleki, ni kusogea karibu ya Mungu, ni kuomba sana, ni kulisoma neno kwa wingi sana ili tuwe na knowledge kubwa kuhusu neno. Maana Biblia inasema apendaye maarifa hupenda mafundisho. Kwa tuwe wasomaji wa neno, lakini pia tuweze kulisoma neno na kulielewa, lakini tuwe waombaji sana. Ifikie kipindi Mungu awe anasema sasa, hebu unamuona mtumishi wangu fulani, unamuona mtumishi wangu fulani, unamuona mtumishi wangu fulani, unamuona jamaa fulani, angalia namna ambavyo ananitumikia, angalia namna ambavyo ni mwelevu, angalia namna ambavyo ni mwaminifu, angalia namna ambavyo anatoa sadaka. Yaani ifikie kipindi Mungu awe anakuwa proud of you hata katika maeneo mbalimbali. Anasema hivi, unamuona huyu? Hata anamwambia malaika zake, unamuona huyu? Anamwambia tena labda wale wenye uhai wanne, unamuona huyu jamaa, unamuona huyu jamaa. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umekubali kumsogelea Mungu. Kwa hiyo nilikuwa natamani nikupe shauku ya kutumika kwa viwango vya juu mpaka Mungu mwenyewe aseme hakika ninajivunia mtumishi kama wewe. Mungu akubariki, akupe neema ya kupanda viwango hadi viwango. Na wewe kama Ayubu, utajwe kama Ayubu, utajwe katika viwango vikubwa. Ifikie kipindi na wewe Mungu ajivunie uwepo wako, aseme ninajivunia sana hakika kumuumba huyu mtu na kumweka katika dunia. Isiwe kama kipindi kile aliposema kwamba analalamika kwa kumweka mwanadamu katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mwanzo 6 mstari kama wa 5 mpaka wa 8 pale anasema anajilaumu mwenyewe kwa kumuumba mwanadamu kwa sababu mwanadamu si kitu, yani mwanadamu ni mtu ambaye anatenda mabaya tu. Sasa isifikie kipindi hicho, lakini ifikie kipindi ambacho Mungu atakuwa anajivunia kukuumba wewe na kukuweka duniani, aseme hakika kweli nililiweka jembe duniani linalofanya kazi kwa bidii, hakika ninajivunia kuliweka jembe hili, hakika ninajivunia mtu huyu. Kwa hiyo nawe nakuombea uwe ni mtu ambaye Mungu anajivunia kwa sababu ya matendo yako mazuri, kwa sababu ya ushuhuda wako mzuri, kwa sababu ya mambo mengi makubwa na mazuri ambayo utakuwa unatenda. God bless you. Amen.